Kama Mwenyezi Mungu anavyosema ndani ya Qur'ani, nisamehe kidogo nikinukuu Qur'ani 5:72. Mwenyezi Mungu anasema kwamba wale ambao walio karibu sana na Waislamu, kwa Waislamu ni wale ambao wanasema sisi ni Wakristo, na wale ambao ni maadui zaidi kwa Waislamu ni wale ambao ni watu wa kule Mayahudi. Hao ni watu maadui, na sisi hatuna shida yote na Ukristo. Huwa tunajadiliana kwa njia nzuri ili watu wapate kuelewa maneno kama haya ya Mwenyezi Mungu. Na jambo ambalo ningependa kusema ni kwamba katika majadiliano yetu au katika mafundisho yetu sisi Waislamu na Wakristo wa dhehebu la Seventh Day huwa hatutoi matusi, isipokuwa tunajadiliana kwa njia ya hekima.
Ukiomba hii tutaweka Yule jamaa nimemwambia kuja achukue. Ile ya tuktuk.
Ni hayo tu machache ambayo ningependa kusema hayo.
Omba.
Naam. Mwenyezi Mungu, Bismillahirrahmanirrahim. Mwenyezi Mungu nakuomba inshallah utuongoze katika njia ambayo ni sawa. Mwenyezi Mungu tuoneshe haki na tuwe wenye kuifuata haki. Mwenyezi Mungu tutahadharishe na batili, kwani batili jambo baya. Mwenyezi Mungu nakuomba inshallah tupe mwongozo mwema. Mwenyezi Mungu tuepushe na mambo ya fitna. Mwenyezi Mungu tuepushe na bugdha. Mwenyezi Mungu tuepushe na uadui. Mwenyezi Mungu tupe amani katika nchi yetu ya Kenya. Mwenyezi Mungu, wale ambao wanaogopa Mwenyezi Mungu nakuomba inshallah waweke katika njia ambayo ni sawa. Mwenyezi Mungu uongoze nyoyo zao na roho zao mahali pazuri. Mwenyezi Mungu nakuomba inshallah utupe mwelekeo mzuri. Mwenyezi Mungu nakuomba inshallah utupe rais ambaye ni mwema katika nchi yetu hii. Mwenyezi Mungu tuondolee uadui katika makabila mbalimbali. Mwenyezi Mungu utupe mafundisho yako mema katika dini zote ambazo wewe mwenyewe umetufundisha ni dini ambazo zipo. Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu utupe hidayah njema. Mwenyezi Mungu jalie waja wako waingie katika Uislamu. Maanake umesema inna dina indallahi alislam. Mwenyezi Mungu tuongoze katika mambo ambayo ni mazuri. Mwenyezi Mungu nakuomba katika jina lako tukufu, alhamdulillahi rabbil alamin.
Ubarikiwe Musa, ingawa kwa maombi yako umeombea watu wamekufa, tutaweka hiyo mada hali ya wafu, watu waliokufa wanafaa kuombewa ama hawafai kuombewa. Hiyo tutaweka, sababu naona Waislamu huwa mnaombea wafu. Hiyo tutaweka, kama utakuja hata tunaweza kuiweka Jumapili ijayo, uende usome kwa hii wiki mzima, watu wakifa wanaenda wapi, wanafaa kuombewa ama hawafai kuombewa. Tuko pamoja eh? Mungu akubariki Musa sana, na uwe na safari njema ya kuelekea Salgaa. Mungu akuongoze. Wakristo bado hatujamaliza mkutano, bado ni mapema.
Tuko pamoja bwana.
Sasa muda huu ni muda ambaye tunatoa kwa Mkristo ambaye amekuwa akifuatilia mkutano huu na ana swali ya kutuuliza sisi kama Wakristo. Sisi imani yetu ambaye tunayo ni ya Biblia, imejengwa kwenye maandiko. Chochote ambaye hakiko kwenye maandiko sisi huwa tunakikataa. Kwa mfano, sikukuu inaitwa Krismasi. Mimi vile unavyoniona hapa nikihubiri Yesu siikubali, ninaikataa. Kwa nini? Kwa Biblia haiko. Yaani kitu yoyote ambaye kinafanyika na hakiko kwa Biblia huwa nakataa. Lakini kuna mtu ambaye pengine anaweza kuumwa, lakini hiyo ni lazima ikuume kwa sababu si ya kweli. Unajua jambo lolote ambaye mtu anafanya si ya kweli, akiambiwa linamuuma. Sasa mimi nakwambia uumwe, alafu uende ukijua si ya kweli. Kwa nini? 58:1 Isaya. Hiyo si ya kweli. Kama wewe